Kwa nini mpaka chombo cha kushughulikia na rushwa ndio kiende kikafanye kazi na kuwarudishia wananchi pesa zao ambazo wamelima wao kwa nguvu zao, lakini wamedhulumiwa? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana PCCB kwa kazi nzuri mlioifanya. Tena nafikiri hutakiwi kuwa kaimu, kuanzia leo wewe uko moja kwa moja kabisa. Kama umeweza kurudisha bilioni 8.8, utarudisha mabilioni mengine ambayo yanadhulumiwa kwa Watanzania. Umetimiza wajibu wako pamoja na chombo chako. Pamoja na kwamba wapo ndani ya chombo chako wabaya wabaya wachache, hasa huyu wa Kinondoni na watu wake wane. Ninajua hiyo issue naifahamu. Hapa hapa kama yupo hapa hapa ajue. Ndio ubaya wangu mimi, nachapa hapa hapa. Lakini kwa kweli taasisi hii imefanya kazi nzuri. Lakini nitoe wito, sisi viongozi, kuanzia mimi, makamu wa rais, waziri mkuu, wakuu wa mikoa, mawaziri, mpaka kule chini, tuendelee kutimiza wajibu wetu katika kudhibiti hizi dhuluma ambazo zinawagusa watu wadogo, hasa wakulima, wafugaji na wavuvi, ili siku nyingine TAKUKURU tutakapokuwa tumeituma kule ikakute kazi zote zimeshafanywa na viongozi walioko kule, kwa sababu wana madaraka yote ya kufanya hivyo. Kwa CAG ripoti tumezipokea, na mimi kazi yangu hapa nitawakabidhi wasaidizi wenzangu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu na chief secretary, wakazifanyie kazi kupitia maeneo yao yanayohusu. Lakini pia utakuwa ni wajibu wetu sisi kukabidhi bungeni kwa Mheshimiwa Spika. Na ndio maana hapa amekataa kusema, anasubiri akatudunde vizuri kule bungeni, na huu ni kwa mujibu wa sheria. Lakini niombe tena, katika utaratibu huo huo, kuna maeneo mengi mengi ambayo yalikuwa yanatajwa humu, sitaki kuyarudia. Yametajwa TAMISEMI, yametajwa wizara mbalimbali, imetajwa miradi mingine mtu amewasilisha, hakuna documentation. Sisi ndani ya serikali tuanze kuyafanyia kazi.